Sana vijana ambao mmekuja leo kusherehekea na baba, na niseme kitu moja kama gavana wa Nairobi na kama mama na pia kama kijana, bado sijazeeka. Unaona hawa vijana hawa nimeona hapa kina Matach and the group. I want to thank this group so much. These are our foot soldiers in Nairobi. Na mimi naomba saa zile viongozi wanakuja kutambua watu, you have to give them a chance because these are the people who are with us kwa ground pale. Niseme ingine, Nairobi, mtake msitake, Nairobi ni Azimio na baba. Wale wanasema tuko mahali ingine, hiyo ni yao. We are going to use all the resources, all our families. We are going to make sure that me and my family and everybody in Nairobi, tarehe 9 mwezi wa 8, tupigie baba kura, kwa sababu if it was not for baba, you cannot have a woman governor in Nairobi. I'm the firstborn child of handshake. Na nataka tuambiane ukweli leo, ndio watu waache propaganda mingi. Baba amesimama na Nairobi. Munasikia Nairobi kelele tena? Nairobi has peace because we have a father in Nairobi. And that father is a father we want him to be the fifth president of Kenya because he has shown us that he can hold a family together. Nisiongee mingine, baba, nakuomba tafadhali ukiingia pale kama mama, the leadership or your cabinet, tafadhali angalia masilahi ya wamama. Na pia our youth wako hapa wengi. This is the future of our country. Niseme mengi kwa sababu leo ni siku ya baba. Nawakaribisha Nairobi tena na nawatakia kila laheri na tunawapenda. And baba, I wish you a happy birthday. May the good Lord keep you in good health because we need you as our father, and you have taught us that when we stay together, we will win. And I believe because God has chosen you. As someone said here, 77 is in the Bible. Lord, we pray that you give us a leader that will unite this country and make us